Ni uzalishaji kwa sababu mama, yani rais wetu ni mwanamke. Nikafikiri kama angekuwa ni mwanamume, hizi cyberbullying ambazo zingeendelea zingeweza kufanyika. Lazima tukatae. Tukiendelea kujua kwamba sisi sote ni watoto wa mama Afrika Mashariki, mamlaka za nchi ya Tanzania na mamlaka za nchi jirani, ambapo nimeona, sijaona nchi jirani mamlaka zake zikikondemu hili. Mshirikiane mambo ya ndani ya hapa, idara ya mawasiliano na kule Kenya, tuwakamate hawa jenzi wakubwa. Lakini kuna klipu zingine ukisikiliza, Mheshimiwa Naibu Spika, toneshi na Kiswahili ni Mtanzania. They are just hiding kwa yale ambayo yanatokea Kenya. They are pretending, wanamdhalilisha mama. Msitweze utu wa mtu, sio tu kwa rais. Mimi ni activist wa haki za binadamu. Siwezi kuruhusu kumtweza hata mtoto wa darasa la kwanza, leave alone the president ambaye ndo amebeba nembo ya taifa letu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.